Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Februari 3, 2024, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwa asubuhi ya leo kwenye habari zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema wagonjwa wanavyosota kupata huduma za matibabu Muhimbili. Wagonjwa wanavyosota kupata huduma za matibabu Muhimbili. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini masharti mapya kukabili kipindupindu na Red Eye. Masharti mapya kukabili kipindupindu na Red Eye. Miswada ya sheria ya uchaguzi yapita, wadau wafunguka. Miswada ya sheria za uchaguzi yapita, wadau wafunguka. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, huku kuna habari kubwa inayosema mpangaji auza jengo la serikali. Mpangaji auza jengo la serikali upo katika jiji lipo katika jiji la Dar es Salaam. Mwanasheria mkuu wa serikali akikimbilia mahakama ya rufaa kupambana na kulinasua NHC ilishtuka baada ya kuona tangazo la kubadilisha umiliki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Sauti ya Mara na lenyewe inaanza na habari inayosema Profesa Muhongo uso kwa uso na Balozi Dr. Lu Yongjing. Lakini kuna habari inayosema mlipuko wa gesi waua na kujeruhi watatu jijini Nairobi. Mlipuko wa gesi waua watatu na kujeruhi jijini Nairobi. Huduma ya maji safi yarejeshwa Nyamongo. Huduma ya maji safi yarejeshwa Nyamongo. Lakini Chadema wataja majimbo msereleko mkoani Mara 2025. Chadema wataja majimbo msereleko mkoani Mara 2025. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye kurasa za michezo kwenye gazeti ya Sauti ya Mara linaandika Bouchra Kroubi, mwamuzi inspekta wa polisi wa Morocco anayeng'ara AFCON 2023. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiachana gazeti la Sauti ya Mara tuangazie gazeti lako la Mwanaspoti na yenyewe linaanza na habari inayosema Kiranga Komo. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Kiranga Komo, dakika 33 za Gwede Yanga. Dakika 33 za Gwede Yanga. Lakini Yanga ikibanwa Kagera ni zamu ya Dodoma. Yanga ikibanwa Kagera ni zamu ya Dodoma. Lakini gemu ya lawama. Kuna habari inaandika gemu ya lawama. Lakini Zanzibar marufuku. Zanzibar ukiwa na macho mekundu ni marufuku Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwanaspoti tuangazie gazeti lako la Habari Leo na lenyewe linaanza na habari inayosema JKT yakamilisha ujenzi nyumba 1000 Msomera. JKT yakamilisha nyumba 1000 Msomera. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini mwekezaji wa Canada kizimbani kwa kugushi nyaraka. Mwekezaji wa Canada kizimbani kwa kugushi nyaraka. Lakini serikali watenga bilioni 1.9 kuumua magari ya mahabusu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Serikali yatenga bilioni 1.9 kununua magari ya mahabusu. Lakini bunge la kurekebisha sheria ya uchaguzi. Hilo ni bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la rekebisha sheria za uchaguzi. Tanzania ataka SADC kuchukua hatua kipindupindu. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Tanzania yataka SADC kuchukua hatua kipindupindu. Lakini ukurasa wa 3, kampuni Yara yafungiwa biashara ya mbolea. Yara yafungiwa biashara ya mbolea. Serikali yavuka lengo mahitaji ya mbolea. Lakini kuna habari inayosema madaktari waonya matumizi holela ya P2. Madaktari waonya matumizi holela ya P2. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye michezo, Yanga ya banwa. Gazeti lako la Habari Leo naandika Yanga ya banwa Serengeti Girls kibaruani Zambia. Lakini Simba yakabili Mashujaa huko mkoani Kigoma katika viwanja vya Lake Tanganyika. Lakini Nyamea aimwagia sifa Taifa Stars. Nyamea aimwagia sifa Taifa Stars. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 22 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tuangazie gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo, na yenyewe inaanza na habari inayosema mbaroni madai ya kupandisha bei ya sukari. Mtu mmoja mbaroni madai ya kupandisha bei ya sukari. Lakini magari mkweche marufuku kuingia stendi ya Mwenge.
Magari mkweche marufuku kuingia stendi ya Mwenge. Hatima ya mama Nyamaswala sasa kujulikana Februari 16. Hatima ya mama Nyamaswala kujulikana Februari 16. Lakini miswada ya uchaguzi hakuna mteremko, kupita bila kupingwa historia. Mwenyekiti makamu neki kupitia usaili, mkurugenzi aenguliwa. Inasema hakuna mteremko, kupita bila kupingwa historia. Mwenyekiti makamu neki kupitia usaili, mkurugenzi aenguliwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Hiyo ni miswada ya uchaguzi, wabunge wapitisha sasa, hakuna mteremko, hakuna kupita bila kupingwa. Lakini mwenyekiti makamu neki kupitia usaili, mkurugenzi aondolewa kusimamia uchaguzi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini mwili wa mtu anayedaiwa kutekwa wakutwa ufukweni. Mwili wa mtu anayedaiwa kutekwa wakutwa ufukweni. Mjamzito ajifungua darajani, mtoto asombwa na mafuriko. Mjamzito ajifungua darajani, mtoto asombwa na mafuriko. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma kwenye gazeti la Nipashe, tunaanza kuna habari inayosema kwenye kurasa za nyuma za gazeti la Nipashe, inaanza na habari inayosema Yanga ya banwa mbavu Kaitaba. Yanga ya banwa mbavu Kaitaba yaambulia suluhu ya Kagera yaifikia Azam FC, lakini hiyo ni habari Yanga ya banwa mbavu siku ya jana kwa kutoa kutoka bila bila na Kagera. Lakini Simba ya waandalia mtego Mashujaa. Ni viwanja vya Lake Tanganyika, mnyama tanguruma, lakini atakutana na mzee wa mapigo na mwendo. Simba ya waandaliwa mtego Mashujaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini ushindi wa United wa mvuruga Ten Hag. Ushindi wa Man United wa mvuruga Ten Hag. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe kwenye kurasa za michezo kwa asubuhi ya leo ni Yanga kubanwa mbavu Kaitaba. Hiyo ni habari ukurasa wa 24. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Nipashe ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.